Arba'un min ilmi shaqawati, mambo manne ni miongoni mwa utambulisho wa mtu ambaye ni muovu, mtu ambaye ni mbaya. Mambo manne mwanadamu anapokuwa nayo ajue ana kitambulisho ambacho anatufahamisha sisi wenzake ya kwamba yeye ni mtu muovu, ni mtu mbaya. Jambo la kwanza akasema mwanachuoni huyu Malik ibn Dinar, qaswatul qalbi, ni moyo mgumu, moyo msusuavu. Hebu jipime katika haya mambo, wewe na mimi tuangalie, je, sisi ni watu ambao kweli tunamtambua na kumfahamu Allah jalla fi'ula? Jambo la kwanza ambalo linamfahamisha mwanadamu ya kwamba yeye ni mtu muovu, mtu mbaya, ni pale anapokuwa na qaswatul qalbi, moyo mgumu, moyo wa kutokumjua Allah jalla fi'ula. Hata ukamueleza lolote hakusikii, linaingia sikio la kulia linatokea sikio la kushoto. Fahamu ya kwamba huyo mtu yuko na qaswatul qalbi. Jambo la pili, wajumudu la aini, na kuwa na macho makavu, yani macho ambayo hayawezi kulia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu jipime wakati ule imam yaqra'u alqur'ana fi sala, anasoma Qur'ani katika sala, ikafikia kwenye aya ambazo zaonyesha uzito wa moto wa Jahannam, ikawa watu wanalia, wewe jicho halimwagiki hata machozi. Hebu jiulize, man anta, wewe ni nani? Na yule anayelia unamshangaa, limadha yabki, kwa nini huyu analia? Sasa katika alama ya pili, ukitaka kumjua mtu muovu ni yule ambaye anapotajwa Allah jalla fi'ula, zinapotajwa neema za Allah, unapotajwa moto wa Jahannam hali fahamu ya kwamba huyo mtu ana alama ya nini? Ana alama ya upotevu. Kwa sababu sifa ya mu'min ni yule ambaye kwamba anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa inakuwaje? Anaingia hofu ndani ya moyo wake, na maneno ya Allah yanaposomwa kawaida yake anafanya nini? Anabubujikwa na machozi. Lakini leo wewe, watu wanabubujikwa na machozi, hata chozi alikutoki katika jicho lako. Lakini mtu huyu huyu anaweza kusikiliza nyimbo, nyimbo ile ikawa imemwingia katika moyo wake, ukamkuta machozi yanamwagika. Akiulizwa kuna nini Sheikh, anasema wallahi, huyu mwimbaji amenigusa, ananizungumzia mimi, ananikumbusha mpenzi wangu ambaye tulipendana kindakindaki, ambaye alikuja kunisaliti nikaweza kuachana naye. Wewe mjinga wa mwisho. Yaani mziki unakufanya utokwe na chozi, lakini maneno ya Allah jalla fi'ula hayakufanye machozi yako yakafanya nini? Yakatoka. Fahamu ya kwamba hiyo ni alama ya upotevu. Alama ya tatu, watulu la amali, ni pale mwanadamu anapokuwa na imani na matarajio katika huu ulimwengu ataishi maisha marefu. Kila ukimkataza, ukimwambia shekhe, hilo unalolifanya bwana huoni ni makosa, maisha yenyewe ni mafupi haya, anakwambia bwana, hebu acha ndugu yangu bwana, lazima tule ujana wetu bwana, wajukuu zetu tutakuja kuambia nini shekhe? Lazima tule ujana wetu bwana. Yeye ana matarajio ya kwamba Mwenyezi Mungu atampa miaka 100 katika kuishi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukimwona mtu ana matarajio ya kuishi miaka mirefu katika huu ulimwengu, fahamu hiyo ni alama ya upotevu, amepotea mtu huyo. Alama ya nne, walhirsu ala dunya, ni pale mwanadamu anapokuwa na pupa na hamu Na nguvu zake zote anazielekeza katika kuitafuta hii dunia. Kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako katika hii dunia. Lakini sio kwamba usisahau fungu lako katika hii dunia ina maana wende mbio basi kuitafuta mali ya haramu, wachanganya ya halali, wachanganya. Hapana, ni mali ambayo kwamba ni ya halali, lakini wakati unaitafuta hiyo mali usisahau haki ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, pindi aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Wakati ule unaenda mbio unaitafuta dunia, unapofika wakati Allah anakuhitaji, nenda kamwabudu Allah, kwa sababu hiyo mali unayoitafuta nani mwenye kukupa? Si ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nenda kamsujudia Allah jalla fi'ala. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini ukimwona mtu yeye pupa yake ni dunia, shekh, hayya ala salah, hayya ala alfalah, njooni katika sala, njooni katika kufaulu, yeye bado yuko katika kuitafuta dunia, ndiyo hamu yake na pupa iko hapo. Fahamu huyo mtu ana alama ya kupotea, amepotea kwenye dunia kama hiyo. Allah atuongoze inshallah. Kaangalie kitabu kinachoitwa Az-Zuhdu wa Sifatu Zahidina Libni al-A'rabi, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 47.